Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini kwenye neno lililoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia weka notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziweka kupitia YouTube channel hii. Leo nina story moja kutoka stendi kuu ya mabasi ya abiria mjini Makambako. Hii ni story ambayo inahusisha mashindano ya drafti yaliyoanzishwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Kitisi iliyopo katika halmashauri ya mji wa Makambako. Kijana aliyefahamika kwa jina la Cobra ameibuka mshindi katika mashindano hayo kwa kujishindia mbuzi. Wakati huo mshindi wa pili amejishindia kuku aina ya jogoo na mshindi wa tatu na nne wao wamepata sukari ili wakaongeze spidi ya kunywa uji wa lishe, akili zichangamke kidogo kwenye mashindano yajayo nao watishe zaidi. Mashindano hayo yamefanyika ndani ya siku 5 ili kumpata mshindi. Kwa upande wa katibu wa kijiwe cha draft stendi kuu ya mji wa Makambako, Barnaba Mlelwa, amewashukuru wadhamini kwa kujitokeza na kuwashika mkono katika mashindano hayo ambayo bwana Cobra ndo ameibuka mshindi.
Kwa majina naitwa Barnaba Ndelwa, ni katibu wa draft katika kijiwe chetu hiki cha stendi ambacho kina kama miaka miwili toka tumekianzisha mpaka sasa. Kwanza tunashukuru kwamba michezo imeenda vizuri toka tumeanza leo siku ya 5 na bingwa amepatikana kihalali kabisa, wenyewe mmeona. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo sana. Tunashukuru pia wadhamini ambao mmefika hapa, mmewezesha haya mashindano toka yalivyoanza mpaka sasa hivi. Tunashukuru sana kwa moyo huo, umetusaidia sana vijana, tumekuwa kitu kimoja, tumeyajenga mambo mengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutushika mkono na kuandaa mashindano. Lakini pia tunaomba isiwe mwisho, iwe mwanzo wa haya mashindano, na mwisho wa siku tuandae vitu vikubwa zaidi.
Lakini pia baadhi ya wadau waliojitokeza katika mashindano hayo wametoa pongezi kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Kitisi, Mheshimiwa Nevi Sanga, kwa kujitolea kusimamia mashindano hayo na zawadi ambazo wamezitoa kwa washindi.
Ili mimi nimpongeze alioandaa mashindano haya kwa kufanikisha swala hili jema, hasa kwa sisi vijana. Unajua wakati mwingine vijana badala ya kwenda kwenye nani kidogo mwagilia moyo wenyewe wanasema siku hizi, tumekuja hapa kujumuika pamoja kucheza mchezo huu ambao unatuunganisha. Mchezo huu unaunganisha jamii sana. Mchezo huu unaleta upendo kati ya mtu na mtu. Mchezo huu unaleta mafunzo kwa vijana. Kwa hiyo mimi nipongeze sana mtu Mheshimiwa Diwani alioandaa, aloona hii kitu itatufaa.
Jamani, habari za mchana. Hongereni kwa mchezo. Binafsi niseme nimefurahi sana. Yaani unajua unavyoona watu wengi kiasi hiki, unaona namna gani mchezo huu jinsi unavyopendwa. Tunashukuru pia kumtambua Furaha na tunashukuru pia Mheshimiwa Diwani kwa kukubali pengine kuungana na mimi pia katika hili jambo. Inaonyesha kumbe ni jambo jema kwa kuungwa mkono na Mheshimiwa Makongo. Nawashukuru sana, asante.
Refa alikuwa ni bingwa wa mashindano ya drafti katika mkoa wa Njombe. Yeye kitu kimoja ambacho amekiona kwa wachezaji kutoka Makambako, anasema kwenye umaliziaji wanatakiwa waongeze bidii kidogo.
Michezo wewe. Jamani, hii ndio furaha ya michezo kama hivi, unaona tumekusanyika kwa pamoja, inaleta amani sana na kupendana kwa pamoja. Shukrani za kipekee ziende kwa Mheshimiwa Diwani kuandaa michezo kama hii na wale wote wadhamini walioshiriki katika kuandaa mchezo kama huu. Mimi ndio Furaha Mbilinyi, nikiwa ni mdau na mchezaji wa mchezo kama huu wa draft. Nikisema nitoe maoni kwa mchezo kama nilioangalia leo, ningependa wachezaji waangalie sana kwenye ubunifu wa kumalizia draft. Mnacheza vizuri sana, ila ubunifu wa kumalizia draft naomba muongeze kiwango kidogo. Nashukuru sana jamani, mimi hayo tu, hakuna mengine.
Mashindano hayo yamehudhuriwa na watu mbalimbali akiwepo mtendaji wa kata ya Kitisi Dalie Kilasi, naye pia ametumia fursa hiyo kwa kuwapongeza washindani, lakini pia kuwapongeza vijana na kuwapongeza wadhamini wa mashindano hayo akiwepo mheshimiwa diwani, maana anasema mashindano haya yanapunguza uhalifu kwa sababu vijana wanakutana sehemu moja na kushindana, mwisho wa siku wanapunguza kwenda kufanya mambo maovu.
Naitwa Daria Kilasi, afisa mtendaji wa kata ya Kitisi hapa tulipo, na nashukuru sana pia kunialika Kwenye fainali za michezo hii, kwa sababu kwanza michezo ni furaha, michezo inachangamsha akili, lakini pia afya. Kwa hiyo tunavyoona vijana mnakuwa mnafanya kitu kama hichi, hata sisi ambao tunaongoza jamii tunafarijika kwamba hakuna vitendo vya kihalifu vinafanyika kwa muda huu, vijana wote wameconcentrate kwenye michezo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunawashukuru pia waanzilishi wa hichi kitu, kwa sababu vijana walioko hapa ni wengi. Kwa hiyo ule muda ambao watu wamemaliza kazi zao muda wa jioni, ambapo wengine wangeenda kufanya matendo ya kihalifu, wangeenda labda kunywa pombe, wangeenda kufanya nini, wanavyojikusanya hapa na kucheza inakuwa ni jambo la furaha. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi, niwashukuru sana waandaaji, waanzilishi, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na wadau wake ambao wameweza kudhamini michezo hii na ikaenda kufanyika. Kwa nafasi hii sasa, kwa nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Diwani ili aweze kuongea na sisi, ikiwezekana akabidhi na zawadi. Karibu.
Jamani, nasema hivyo kwa sababu mimi natokana na Chama cha Mapinduzi, ndio jamani. Kwanza niwashukuru sana wana CCM wenzangu, na hapa yupo mhamasishaji wa vijana MC yetu, nina kaka Mbili kamati ya siasa, nina Malekela kamati ya siasa, nina katibu wa vijana, nina kiongozi wa vijana na mwenyekiti wangu wa vijana, lakini pia ni kamati ya siasa. Nikushukuru sana bosi wangu kwa kuwepo mahali hapa. Michezo mimi nimefurahi sana, inatumia akili, na nimesema siasa, mwezi wa 8 mshindi wa kwanza milioni 1, mshindi wa pili 700,000, mshindi wa tatu 500,000. Mshindi wa nne tutajadili wenyewe. Tunataka mchezo tena tutafanyia hapa, si ndio Malekela? Tunafanyia mahali pazuri kama paa, yani kila mtu aone, na tunatangaza kwamba Kititi tuna mashindano, mtu aondoke na kitita, yani tutajitahidi kwa sababu michezo ni ajira. Kama tutapata wadau zaidi, basi tutaweka kiwango cha zaidi, lakini kama tutapata hivyo hivyo, lakini mimi kwa nafsi yangu nitaandaa hivyo, lakini kama mtu atatuongezea, tutakaomba wadau, basi tutaongeza kiwango ili mtu anapocheza hapa kwa akili anayotumia hii aondoke na kitita ambacho ataenda kufanyia kitu cha maana. Kwa hiyo tuko tayari. Mwezi wa 8 nimemwambia mwenyekiti andaa, mimi natafuta kitita na wewe unatafuta mambo mengine ili vijana watoke na kitu. Pia tutaandaa na ligi ya mpira wa wanaume nao wataandaa nao tutaangalia, lakini kwa huu mmeanza basi, kwa sababu mmeanza tunatakiwa tuwatoe. Mwezi wa 8 mtu atoke na kitu, si ndio jamani? Mshindi wa 4 tutajadiliana na wale watakaoshiriki nao watapata zawadi ndogo ndogo, sio kwamba mshiriki wasiondoke na kitu, lazima nao tuwawezeshe kitu kidogo, si ndio jamani? Tuombe uzima na afya njema ili wapate moyo wa kushinda. Mimi niwapongeze. Pili atakuwa nani? Hebu lete mbuzi tuwape kabisa hapa.
Wanne.
Jamani, Mungu awabariki sana. Huyu ndio mshindi wa tatu, huyu mshindi wa nne. Mungu awabariki sana.
Wekeni hapa mpige picha pia na mama. Shikeni, shikeni kwa nguvu.
Mbona sogee sogee nyuma hivi.
Na mimi ngoja nichukue foto moja jamani. Furaha furaha kiongozi. Simama hapo kiongozi.
Angalia huko Mauro.
Angalia picha huko, nampe mkono mama.
Wabandike maji kabisa.
Hajafungwa.
Ah, amefunguliwa tena.
Sasa kimbia. Watu washatenga maji tayari.
Asante hiyo baba. Maji yashachemka nyumbani huko.
Makofi kwake.
Kobla, nipo wanatoka mwanzo tulikuwa pamoja.
Siasa yuko wapi?
Huyo mbuzi ndio siasa.
Anakuja na majukumu pale. Ah, ametinga.
Sogeza na draft mwanangu.
Mkono sasa. Mkono mama Kobla. Mkono hamjapeana hapo. Hapo ndio chukua zaidi sasa.
Na mbele naye anataka atokee.
Naam, na kwa upande wa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kitisi mjini Makambako, Mheshimiwa Nevi Sanga, yeye ameahidi mwezi wa 8 kurejesha tena mashindano hayo, huku akiweka zawadi nono kwa washindi, ambapo mshindi wa tatu ataondoka na shilingi 500,000 za Kitanzania, mshindi wa pili ataondoka na shilingi 700,000 na mshindi wa kwanza anaondoka na milioni 1 ya Kitanzania.
Mshindi wa pili Mwezi wa 8 tutakuwa tumejipanga tena, tunaweka sehemu nzuri yenye uwazi. Hapa tunajibarabara.
Hapo sisi Kifanga TV tunasema litakufa jitu. Milioni 700,000, 500,000. We wacha na sisi tufanye mazoezi, tukutane mashindano yajayo mwezi wa 8, litakufa jitu. Asante kwa kufuatilia Kifanga TV. Kama una maoni unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, lakini pia naomba tufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Kifanga TV. Nami jina langu ni Gami DTZ, tiba ya burudani. Kwenye Facebook, Instagram na Twitter nifuate kwa jina la Gami DTZ, GAMIDAATZ, inasomeka kama Gami DTZ. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited, popote tunakufikia.